Twende nalo. Mtazamaji, mimi sija subscribe kwa hii ama sijajisajili. Unajua nilikuwa sign up najiuliza kama rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye limiti yake ya kuchukua Hustler Fund ni 2600. Waziri mwenye mamlaka makuu Wycliffe Musalia Mudavadi, limiti yake ya kuchukua hii ati sifuliza Hustler Fund ni 2000. Sasa mimi Mwamkondo nitakuwa ngapi kama rais yake ni 2000? Kumaanisha yangu ni kidogo. Acha ikae jana kwa namwangalia rafiki yangu moja ati anchukua, nikamuuliza anchukua pesa ngapi? Anchukua 500 lakini ampatiwa 475. Sana muulize hizi pesa hizi kidogo utafanyaje? Ati nitakunywa chai na maandazi. Anyway, tuyaache mtazamaji. Kwenye gazeti la The Standard ukurasa wa 10. Parliament adopt report calling for the suspension of IEBC 4. Msikilizaji, mtazamaji, ni kwamba Commissioner Justice Abonyo, Juliana Cherera, Irene Masit na Francis Wanderi wako matatani. Kwa sababu gani? Kamati ya JLAC ya wanachama 15 jana, wanachama wanane ambao wako mrengo wa Kenya Kwanza walitia sahihi kwamba makamishna hawa wanne waende, lakini saba wa Azimio wakapinga vikali. Kama ulitazama runinga jana, kulikuwa na kivumbi kikali kati ya kiongozi walio wachache Opiyo Wandayi na yule walio wengi Kimani Ichung'wah kulingana na swala hili. Kwa hiyo hawa sasa feti yao iko mikononi mwa rais, ambapo wanatarajiwa kubuni jopo ili jopo litawachunguza mienendo yao, alafu ndo litasema waende wasiende. Kwa hiyo tunavyosema ni kwamba Azimio chini ya Raila Odinga, ngwe ya kwanza washapigwa knockout kwa sababu walikuwa wanawatetea hawa. Aya, tukiangalia hili gazeti mtazamaji, ukurasa wa 11, Medics push for the adoption of injectable ARVs in treating HIV. Ni taarifa ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Standard ukurasa wa 11. Ni kwamba sasa madaktari wanataka kuna zile dawa za kupuliza ama kupunguza makali ya virusi vya ukimwi zinajulikana kama ARVs. Sasa madaktari wametoa pendekezo angalau iwe itakuwa inadungwa kama sindano, mtazamaji. Wajua mambo ya kula kula madawa saa ingine yatatiza. Sasa wamependekeza angalau kuwe na dawa. Gazeti la Standard ukurasa wa 44 ni taarifa ambayo inanifurahisha zaidi. Ni Morocco eye more glory as Belgium stumble. Mtazamaji, kombe la dunia la mwaka huu timu ni zile zile, lakini mambo yamebadilika. Wazungu wanasema World Cup this time is very competitive, yani paka Iran. Nimezoea Iran kutengeza nuclear, lakini pia kwenye soka wasumbua. Sasa ni kwamba Belgium leo ama Morocco wameingia katika historia, mtazamaji, kuwa taifa la kwanza Afrika kuwa namba moja kwenye ungo ya makundi ya kombe la dunia. Yalifanyika haya mwaka wa 1998 yakifanywa na Nigeria. Mjomba wakumbuka wakati ule Nigeria, Sunday Oliseh akifunga bao katikati.
Naam, pamoja na mwenzake Kanu.
Ehe.
Ah, ilikuwa balaa.
Kanu.
Mama pia wakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa wakati ule mwaka 1998 mimi nadhani nilikuwa darasa la 4, lakini ilikuwa nianza utukutu. Nigeria ndo walikuwa juu ya kundi. Sasa hii Morocco inaingia taifa la pili barani Afrika kwa kuwa timu ambayo imetop group. All the best kwa Morocco. Kwako Zainab Said.
Mimi niko na gazeti la The Star na taarifa ambayo naona hapa hivi ambayo imenifurahisha ama inapendeza zaidi ni kuhusiana na sasa hivi shule zimefungwa, mtazamaji, na katika kama tunavyojua ni wakati ambapo ile mila ambayo imepigwa marufuku ya ukeketaji huendelezwa zaidi, ikizingatiwa kwamba wanafunzi wao wako pale nyumbani. Sasa viongozi wa kidini haswa wale wa dini ya Kiislamu wamesema kwamba wakati huu wanaendeleza kampeni ama wanaungana na serikali na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali katika kuhakikisha kwamba mila hiyo potofu inapigwa marufuku. Ni taarifa ambayo iko katika gazeti la The Star ukurasa ni wa 17. Mtazamaji, ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuwa tukiziangazia leo katika magazeti, na wewe kumbuka unaweza jipatia yako na kusoma taarifa hizo kikamilifu. Kama nilivyokuwa nimekuelezea awali, hii leo Rais William Ruto anaapisha makatibu 51 katika ikulu ya rais. 12 kati yao ni wanawake. Kumbuka makatibu hao wanaapishwa baada ya kuidhinishwa kwao na bunge hapo jana, tayari kula kiapo, tayari kuwatumikia Wakenya. Ni shughuli ambayo itakuwa inang'oa nanga mwendo wowote kuanzia hivi sasa, na hapa KBC tutakuwa tunakuletea pindi tu itakapoanza shughuli hiyo katika ikulu.